Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mwenyekiti Mangungu na bodi yake wote wajiuzulu wenyewe kwa kauli, kwa ridhaa yao.
Kauli mbiu wana kijiwe cha Mwembe Simba, tokomeza kausha damu, tokomeza kausha damu. Simba Sports.
Simba Sports. Mwindi, unaliona vibe hii inaashiria baada ya tajiri kuzungumza.
Tumeamua safari hii, tumeamua Anangoka.
Safari hii mmeamua. Mlichoamua nini?
Kama anatusikia anangoka, Awe tayari, Awe tayari, Ana lolote, Safari hii tumeamua na anaondoka.
Anang'oka. Ana mizizi yule. Ana mizizi yule. Ana watu. Huyo wewe unaungana na tajiri juu alichokizungumza jana, ikiwa amezungumza hakuna nyaraka ambazo zinathibitisha ametoa bilioni 87.
Unajua mwandishi, achi nianze napotaka kuanza, baadaye nitakuja kwa mwekezaji wetu.
Sawa sawa.
Cha kwanza nataka nizungumzie thank you ya wachezaji ambao wanapewa wa Simba.
Thank you ambazo zinaendelea.
Ndio. Unajua mwandishi, mwaka 2024 wakati tunasajili, tukasema tunajenga Timu.
Wakati tunasajili timu.
Sasa katika kujenga timu leo mimi inanishangaza sana, ndio maana nasema hao viongozi ambao tunao ni mambumbumbu, Mambumbumbu, Mambumbumbu,
Na nini? Kwanza mambumbumbu. Wajiuzulu.
Hawafai kuiongoza Simba hii. Simba ni taasisi kubwa.
Sawa sawa.
Sasa leo mimi inanisikitisha sana kwamba wachezaji wenye umri wa miaka 21, 24 wanapewa thank you.
Kipi hicho? Tunajenga tunabomoa.
Ehe, ndo hapo tunapokuja kwamba je, ile kauli yetu ya viongozi waliotupa kwamba tunajenga timu ndo hiyo kuijenga timu? Hapo mimi naona tunabomoa timu. Au wachezaji walitakiwa wakae angalau miaka miwili mitatu wawe wamepata experience ya kucheza okay, na kuingia kwenye mfumo wa kocha. Kingine hapo inadhihirisha kuachwa hao vijana, inadhihirisha kwamba watu wanapiga hela, Watu wanapiga hela, Hela za Mo zinapigwa.
Inadhihirisha. Watu wanafanyaje? Bana. Kwa tutarajia na msimu huu tutaletewa magarasa pia.
Kama huyu mwenyekiti wa wanachama Mangungu hajaondoka, yani timu hata mwaka huu hamna kitu.
Kwa hiyo Mo ameweza kufufua maswali mengi siku ya hapo jana baada ya
Hata amlete Messi amlete Ronaldo, bila Mangungu kuondoka hapo, timu hiyo haiwezi kuperform.
Lakini mpango mkakati kwa wanachama upi ulianza zamani ya kwamba ang'atuke, na hivi sasa tumeshuhudia press kadhaa licha ya wengine wakitoka na kuweza kumtetea. Mambo yakoje hivi sasa kwenye viunga vya Msimbazi?
Anayemtetea nani?
Tumeshuhudia kina Sheikh Masudi, mjumbe wa kamati ya katiba, alitoka na kusema ya kwamba wasimwataki Mangungu bali na mwekezaji pia atoi pesa.
Hao wote ni wazee wahuni. Unajua mwandishi, kweli ni wazee, lazima tuwaheshimu, lakini walichofanya mimi nasema ni watu ambao hawaeleweki na hawana elimu ya kutosha. Leo wewe nyie wazee wanawashambulia akina Azim Dewji, wamesahau Azim Dewji alikokutoa Simba. Hapo wengine hata hawajaiona wakati huo Azim Dewji ni mfadhili. Nyie wote hamjaiona, mzee Malini ulikuwepo wakati huo. Azim Dewji alishikiza Simba mpaka tunafika fainali ya kafu kwa ajili ya Azim Dewji.
Lakini leo
Leo wanambeza fadhila zote za Azim Dewji, wamezidharau. Hiyo sio sahihi. Msisahau mlikotoka na mliofanyiwa yote, kwa sababu Mangungu anawapa hela.
Mangungu
anawapa hela, na hiyo kauli walizotoa zo za kwao, hizi kauli zimetoka kwa Mangungu.
Sawa sawa.
Na pia anasema hivi kwamba hata msemaji wetu Ahmed Ally uangalie sana.
Angalia kwenye lipi.
Yaani wewe sasa hivi naona unabadilika Ahmed Ally, Unabadilika, usifuge wachawa.
Anabadilika sana.
Wewe kama unaipenda timu yako utetee haki ya timu yako, uongee ukweli ambao upo.
Na kutumia ujumbe huu pia Ahmed Ally, unisikie.
Ni thank you ipi ambayo imekuumiza sana?
Thank you ya Kijiri. Yeah. Valentin Nouma. Thank you yake ndio imeniumiza kusema ukweli.
Valentin Nouma.
Lakini alikuwa na perform vizuri. Wakati anapewa nafasi alikuwa anacheza vizuri.
Lakini tunafahamu ya kwamba Mohamed Hussein hana mkataba na klabu ya Simba hivi sasa.
Alafu hao wazee wametuambia kwamba sisi sio wanachama.
Amefungua mazungumzo na Young Africans.
Nimekuja na kadi yangu hii na nimeshailipia mpaka 25. Sasa hao wazee mimi nachotaka wao walisema wanatupeleka mahakamani. Sasa mimi leo natoa kauli thabiti kabisa kwamba wao wametukana kwamba sisi sio wanachama, watuombe radhi.
Unatoa kauli
Watuombe radhi.
Kadi hapa.
Kama hawajatuomba radhi tunawapeleka mahakamani.
Ninyi ndio mnawapeleka mahakamani.
Tunawapeleka mahakamani hao wazee.
Wa katiba.
Hao wachawa wa Mangungu tunawapeleka.
Na yeye ndo alieleza kwamba uongozi wapaswa kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kama ukishindwa, yeye mwenyewe na jopo lake atawapeleka kwenye vyombo vya kisheria kwa sababu mmedhalilisha
Siku ya ngapi leo?
Siku ya 4 leo.
Wako wapi? Wako wapi? Waje. Tunawataka sana hao wazee. Wachawa wa Mangungu hao. Tunawataka sana. Unajua mwandishi, usiuze nafsi yako. Usiuze nafsi yako kwa ajili ya hivi visenti. Haikupeleki kokote. Hata Mangungu namshauri kama ndugu yangu namshauri.
Kama ndugu yako.
Kwamba Mangungu, achia ngazi. Jiuzuru, heshima yako iwepo. Mtu unajua mwandishi anapokufa mtu hakuulizi una mali kiasi gani. Hamna mtu atakuuliza hivyo.
Tambua mmemchagua wenyewe.
Lakini atakuuliza, atakuthamini kwa heshima yako ulioacha duniani.
Ajidhuru, mmemchagua wenyewe.
Ndio maana tunamsihi sana kwamba jamani, wewe achia ngazi. Tuachie na Simba yetu. Wewe umetufelisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tuache.
Awaache.
Sasa unajua huyu mwenyekiti wa wanachama, mwandishi, leo toka 2018 unajua ni vitu hata katika dunia hamna klabu ambayo inashindwa kusajili wanachama, hamna mwandishi. Huyu mtu amefeli pabaya. Leo unajua kutosajili wanachama amenyima kipato klabu ya Simba ambayo ni kitu yani cha kushangaza kwa kiongozi kama huyu. Leo kweli wewe unashindwa kusajili. Unajua ukisajili wanachama unaongeza kipato kwenye klabu. Ili klabu leo, angalia wenzetu walifungua kibanda pale nani Sabasaba, wanasajili pale Sabasaba. Klabu inaingiza kipato. Lakini leo huyu kwa upande wa wanachama, mwenyekiti huyu amefanya nini ambacho sisi tumemwelewa?
Labda pengine fedha za kafu zimewatosha.
Kafu ni kama tusingeingia fainali. Unajua mwandishi, usiseme kafu, hiyo ni ya baadaye, hiyo ni vipato vya baadaye. Tunachoongelea kipato cha klabu kwa upande wa wanachama. Leo akisajili wanachama anaongeza, analeta nani, tunasema kwamba mawazo tofauti kwa ambao wapo waliosajiliwa.
Lakini Muhindi Tajiri jana amezungumza kauli ambayo imeibua maswali mengi na amesema bilioni 87.
Sasa tunakuja hapo, sasa ndo tunakuja hapo jana. Sasa kwanza mwekezaji wetu, unajua jana bana, mafumbo yalikuwa mengi, yalikuwa mengi sana.
Mafumbo yalikuwa mengi
Mtu ambaye anaelewa,
Tupe kidogo.
mafumbo mengi.
Wewe umeelewa nini?
Yaani unajua mtu haendi direct, lakini ameongea kwa mafumbo. Unajua mwandishi anaposema kwamba watu wawe wasiongee ovyo ovyo, hiyo ilikuwa nalenga kwa nani? Kwa wazee. Hiyo swala La kusema kwamba watu tusiwe na mihemko, tutulie, ilikuwa nalenga kwa hao wazee kwamba hao wazee mimi nilichofanya kwenye klabu waithamini.
Na ile kauli aliyosema ya kwamba anatoa pesa, wanaosema hatoi pesa ni
Tunakuja taratibu. Unajua wewe si unanioji, wewe niache. Unasikia bwana kwamba watu wale wazee kauli walizotoa hazistahili. Mtu amewekeza pesa, amewekeza akili yake. Kwa hiyo hiyo kitu kweli hakikuwa hakistahili kuongelewa na wazee. Na pia mimi nasema hivi, wajitokeze kwa hilo pia, wamombe radhi mwekezaji, kwa sababu huyu bwana jana ametamka kwamba ametoa B87. Sasa huyu mtu huyu anayesema kwamba Mo hatoi hela ajitokezee, tunamtaka tena, tunamtaka huyu mtu
warudi tena
kwamba wajitokezee na watueleze wanachama kwamba kweli Mo hatoi hela
na vithibitisho wawe navyo,
na tunataka vithibitisho. Kama kweli Mo hatoi hela, sisi tutaongea na Mo, tutadili na Mo. Lakini kwanza hao watu hao ambao wanapinga kwamba Mo hatoi hela, sasa tunataka wajitokezee na watupe uthibitisho. Hiyo ni wajibu wao. Sisi ni wanachama, washabiki, tuna haki ya kupata kinachoendelea kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, natoa kauli kwa Mangungu. Kama unanisikia, mimi nataka utueleze kwamba kweli kama Mo hatoi hela. Alafu kingine, Mo alisema kwamba yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi, akaachia mtu aendeshe shughuli ya mwenyekiti wa bodi. Kinaeleweka. Ina maana hapo fumbo lingine hilo kwamba alikuwa anamaanisha try again naye amefeli. Ina maana alivyoamwachia kijiti try again, try again pia amefeli. Alafu akasema atataka kuboresha bodi ya wakurugenzi. Mimi namwomba sana mwekezaji wangu, namwomba sana kwamba alivunje bodi lote la wakurugenzi,
Avunje
bodi lote la wakurugenzi, wale ambao wanao watu hawafai, pamoja na hao nani mwenyekiti wa wanachama na wajumbe wake wote waondoke, wote wasafishwe.
wote waondoke,
Tunamwomba sana. Unajua Mo, hata sisi tunaumia, una invest kiasi hicho, alafu wewe mwenyewe unakaa kimya. Kwa nini unakaa kimya? Hiyo ujumbe tunamtumia. Hela zako kama zinachezewa, waondoe hao watu. Sisi tunataka furaha, na wewe unawekeza kwa ajili ya wanachama na washabiki wa Simba wapate furaha. Kwa hiyo tunakuomba Mo pia kwamba kama unaona hao watu wanakuangusha, waondoe, waondoke. Hao watu hawataki mema Simba. Na mimi natangaza kwa umma la Watanzania, washabiki na wanachama kwamba gazeti ya kesho ya Nipashe, jamani, sikilizeni wote, mchangie gazeti la Nipashe la kesho.
Litakuwa lina nini?
Kuna habari moto moto inakuja, Tunaitangaza hiyo.
Ipi?
Kuna habari inakuja ya moto kwenye gazeti la Nipashe la kesho.
Tuache njia panda. Kuna mtu anang'atuka nini?
Tanzania nzima watu wanunue gazeti la Nipashe. Ndio.
Kutakuwa kuna nini?
Mtaiona wenyewe. Sasa nikisema sasa hivi wewe nunua gazeti kesho basi.
Tununue tu gazeti.
Wewe nunua gazeti Taarifa utazipata.
la Nipashe. Inatoka wapi?
Taarifa utazipata.
Kwenye viunga vya Msimbazi.
Taarifa utazipata.
Utazipata wapi taarifa hizo?
Kwenye Nipashe.
Kwenye Nipashe.
Ndio.
Unaamini ya kwamba itakuwa ni taarifa za kusurprise na kushtua?
Tena vibaya mno.
Vibaya mno. Aiza ule mwiba mgumu ambao tunaulingania.
Ndio.
Mwiba mgumu. Watu watarajie.
Nakwambia nunueni kesho gazeti.
Fanya kesho magazeti yakaisha. Taarifa kama ipi hiyo?
Yameisha. Mimi sio nini, nunueni basi. Yaani safari hii tumedhamiria. Safari hii tumedhamiria.
Au taarifa ya Mangungu.
Wewe nunua gazeti nakwambia. Usiniulize. Wewe nunua gazeti. Wewe changia Nipashe basi.
Lakini ndio mlichokuwa mkikilingania.
Nasema hivi, unajua mwandishi, kweli inafika hatua mtu lazima ajitathmini.
Tunataraji labda Kesho mimi nanunua gazeti na watu umewaambia wanunue gazeti.
Ndio.
Kesho.
Kesho yo.
Kesho
gazeti ya Nipashe.
Aidha mnatambulisha jitu nini?
Wewe nunua nakwambia. Wewe usiniulize maswali.
Unaacha kwenye ukakasi.
Sasa hiyo kesho ndio utajua.
Hiyo kesho. Na kweli. Musa Barakonte ameenda Yanga.
Hatukuwa tunamtaka sisi.
Mmemwania yule.
Una uthibitisho gani?
Kocha Fadlu Davids ameongea paka na wakala wake.
Una uthibitisho? Unajua sasa hivi tunaenda na data.
Minaso video call.
Unajua mzee Malini? Hiyo masuala ya kuongea ongea hatutaki sasa hivi.
Kazi moja.
Sasa hivi tunaenda na data. Mtu atuletee uthibitisho.
Beki bora kwenye klabu ya Simba Mohamed Hussein amefungua mazungumzo na klabu ya Young Africans kwa maana ya kwamba wako katika lengo la kumsainisha kwa mkataba wa miaka miwili. Mnalizungumziaje hilo?
Jana Mohamed Hussein ametoa taarifa kwamba pre-season anaenda na Simba.
Pre-season Waondoe matumaini.
anaenda na Simba. Yaani hilo kitu halipo.
Bana, unaeleza kwamba imeshindikana kumpa shilingi milioni 250.
Sasa wewe milioni 250 unalinganisha na B77 zinazotolewa na tajiri. Wewe rafiki yangu kweli. Eti jamani. Hiyo hela uliyotaja wewe kwake ni nani, yani ni karanga.
Kwa hiyo Mohamed Hussein wana Simba watarajia atakuwepo hapa hapa kwenye viunga vya Msimbazi.
Mungu akipenda inshallah.
Mungu akipenda.
Ndio.
Mungu akipenda.
Inshallah.
Wananchi wanamchombeza huko.
Sasa unajua tatizo lao. Unajua
Mzize Clement. Mzize! Attention please.